Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Je, unajisikiaje unapotumia muda mrefu kupata huduma hospitalini ili hali ukiwa mgonjwa? Tatizo hilo linawakumba wagonjwa wengi wanaotibiwa katika Hospitali ya Taifa Muhimbili, ambapo katika uchunguzi uliofanywa na Mwananchi umebaini wagonjwa hutumia wastani wa saa 3 hadi 5 ili apate huduma, huku changamoto kubwa ikitajwa ni mfumo duni wa usajili. Kero hii pia inabainishwa na mmoja wa wagonjwa ambaye hakuwa tayari kutaja jina lake, ambaye anataja mifumo ya usajili kuwa kikwazo katika upatikanaji wa huduma hiyo.
Mimi niko hapa tangia saa 4 asubuhi, ila mpaka sasa hivi saa 8, mpaka sasa hivi sijapata huduma. Unaenda huku unajisajili, ukitoka huku unaambiwa nenda chumba namba fulani, ukienda chumba namba fulani unaambiwa umekosea chumba, mara subiria daktari, unakaa zaidi ya lisaa zima, muda unapita, masaa yanaenda. Mpaka sasa hivi sijapata huduma. Nimekuja saa 4 asubuhi mpaka sasa hivi mnavyoniona hapa. Niko mimi tu kama mimi namsubiria daktari. Ukienda huku unaambiwa nenda chumba namba fulani. Ukienda kwenye hicho chumba unaambiwa bado sijui hujakamilisha nini. Kwa hiyo sasa mambo yanakuwa ni mengi. Na hasa ukiangalia sisi wengi tumetoka mbali. Licha ya kutoka mbali ndo tumekuja hapa kupata huduma, lakini bado mlolongo mrefu. Nikienda huku naambiwa subiri hapo, ukisubiri sana unaambiwa aya, nenda chumba namba fulani. Ukienda chumba unaambiwa umekosea, subiria kwanza kidogo. Aya, daktari kaja, subiria kidogo, subiria kidogo. Sasa mimi sielewi.
Sio yeye peke yake, Moses Joseph naye anasema kero hiyo anakumbana nayo kila anapohudhuria hospitalini hapo.
Kwa kweli kero kubwa ninayokutana nayo mimi hapa ni kwamba wakati wa kujisajili. Yaani bwana, hapa Muhimbili unaweza ukapita zaidi ya vyumba vitatu kwa ajili ya kujisajili. Unaenda chumba cha kwanza unajisajili, unaenda chumba cha pili unajisajili, unaenda tena chumba cha tatu unajisajili. Yaani kwa kweli mifumo yao sielewi kabisa. Maana mambo yote tunayafanya kwenye mifumo, lakini nashangaa inakuwaje tunasajiliwa sehemu zaidi ya moja. Kwa hiyo kitendo kama hicho tu kwa sababu ya foleni na nini inachukua muda mrefu, tunakuwa watu wengi mpaka utoke chumba kimoja uende chumba kingine, unaweza ukapoteza zaidi ya saa kwa ajili tu ya kusajili ili uweze kuendelea na huduma zingine.
Malalamiko haya yananilazimu kutoka ofisi za Mwananchi hadi hospitalini hapo ili nishuhudie ukweli, ambapo nami niliigiza kama mgonjwa ili nione adha hiyo. Niliwasili hospitalini hapo kuanza usajili saa 4:03 asubuhi. Walinzi katika jengo la wagonjwa wa nje walinielekeza niende chumba namba 80 kilichopo ghorofa ya pili kuanza usajili. Nilipofika chumba hicho, nje nilikutana na wagonjwa, ambapo mmoja alinielekeza niende nje ya chumba namba 74 kupimwa presha na kupewa namba. Baada ya kufika kilipo chumba hicho, nakutana na foleni nyingine, hivyo nikalazimika kufuata utaratibu ule. Saa 5:58 asubuhi zamu yangu inawadia. Mhudumu baada ya kuona fomu ile alinirudisha chumba namba 62. Baada ya kurudi chumba namba 62, sikupanga tena foleni. Niliingia ndani moja kwa moja na kukutana na muuguzi aliyenipima presha, kisha nikaingia kwa daktari ambaye hakuona jina langu kwenye mfumo wa usajili. Nikarudishwa chumba namba 64 kwa ajili ya usajili mwingine wa bima. Nilifika chumba namba 64, nilipanga foleni na zamu yangu ilipowadia, mtu wa huduma aliniuliza daktari gani naenda kumuona. Kwa kuwa sikuwa na jina la daktari, alinitaka nirudi chumba namba 74 kutafuta jina la daktari. Saa 7:52 mchana nilirudi namba 74. Mhudumu alinisikiliza na kunitaka nishuke chini katika jengo lile kwa ajili ya kupata namba kisha nirudi. Nilifanya hivyo bila kuchelewa na nilipewa namba kisha nilirudi chumba namba 74. Fomu yangu ilikusanywa Nami nikapanga foleni kusubiri kuingia kwa daktari niliyepangiwa. Saa 9:53 alasiri naingia kuonana na daktari baada ya kutumia takriban saa 6 kuhangaikia usajili na foleni ya kumwona daktari. Wakati huduma katika hospitali ya taifa Muhimbili ikichukua wastani wa saa 6 kumwona daktari, tovuti ya shirika la afya duniani WHO kupitia utafiti wa Nasser Elkum kuhusu muda wa mgonjwa kusubiri kumwona daktari unatakiwa kuwa kati ya dakika 1 hadi 35. Mkuu wa kitengo cha mawasiliano kwa umma wa Muhimbili, Amini Aligaesha, anataja changamoto zinazosababisha wagonjwa kukaa muda mrefu ni baadhi ya wagonjwa kushindwa kuendana na miadi ya huduma inayotolewa na madaktari.
Kuna mtu anakuja hapa kliniki yake labda ni ya saa 3, lakini unakuta yule wa saa 7 mchana anataka afanyiwe process za ukaguzi na registration asubuhi. Sasa wewe kama kliniki yako inaanza saa 7, ukija hapa saa 12 asubuhi, ni dhahiri utasema huduma imechukua muda mrefu. Ni lazima tutofautishe hivi vitu. Yaani ni dhahiri kwamba wewe utasema nimekwenda Muhimbili nimespendi masaa 9 ndo nimehudumiwa. Lakini kumbe tatizo sio sisi. Lakini pia ukilitazama lina pande mbili. Huyu mtu anatokea Kibamba, labda ana lifti ya mtoto wake, lifti ya mume, lifti ya mke. Sasa akipiga hesabu za kwenda kupanda daladala au mwendo kasi, anaona afadhali adamke saa 11 na ndugu yake aje. Sasa katika kuboresha hayo tumejitahidi kuhakikisha kwamba kliniki zetu kwa kweli kwa kipindi cha mwaka mmoja tuliopo sasa zinaanza kwa wakati. Sisemi kuna wakati hazichelewi. Ikichelewa ni lazima tutoe taarifa, na tuna vipaza sauti pale, mnasikia kwamba jamani, kliniki ya daktari fulani ya atachelewa, amepata dharura fulani, lakini kuna daktari ambaye ataendelea. Tunasema na tunawaambia wananchi. Sasa kadiri tunavyokwenda sasa, tunataka kuhakikisha kwamba tunaboresha mifumo hata ya kutoa ahadi kwa wagonjwa wanaokuja kutibiwa katika hospitali ya Taifa Muhimbili, kwamba uko nyumbani unataka kuja kutibiwa Muhimbili, sasa unaingia kwenye mfumo, unaangalia nataka kwenda kwenye kliniki ya macho, nataka kuonwa na daktari fulani saa fulani, ambayo tumeweka kwenye range. Utaratibu huu tumeshauanza, uko kwenye pilot. Kwa hiyo muda sio mrefu tunadhani utaanza kufanya kazi kwa ukubwa wake. Kwa hiyo hii yote ni katika kuhakikisha kwamba tunapunguza muda wa mtu anapokuja kupata huduma katika hospitali yetu ya Taifa Muhimbili. Na hii yote inajumuisha chain nzima kuanzia unapoingia mpaka unapotoka, ili tuweze kuona sasa huduma zetu tumeziboresha kwa kiwango gani. Lakini
Akizungumzia athari za mgonjwa kuchelewa kupata huduma, Dr. Edgar Rutaigwa anasema inaweza kusababisha hali mbaya kwa mgonjwa na wakati mwingine kifo.
Triage yani.
Triage.
Huwa tunawagawanya mstari mitatu hiyo into three groups: emergency, urgent na normal.
Okay.
Kwa hapo ndo tunaanza kujua sasa huyu ni emergency. Lakini delaying ipo kwa sababu hiyo kwanza inasaidia kutokuwa na delay. Ila delay inaweza kutokea sababu ya shortage, kwamba ratio of doctors and patients haiko vizuri. Wagonjwa wako 20, wenye emergency wako 10, madaktari wako 3, bado tutachelewa kumuona yule mgonjwa ambaye ni wa emergency kwa sababu wote ni hivyo yani. Na madhara yake moja ni hali yake inazidi kudhoofika sababu anakuwa hajapata huduma ya haraka, na at last huwa inaenda mpaka wengine mpaka wanakufa. Mwenyewe pia ni shuhuda, yani mtu anakufia mapokezi tu sababu hiyo. Lakini siku hizi tunajitahidi sana, mtu hawezi kuja amechomwa kisu au damu inachuruzika, amepata ajali, nikabidi nikawa natibu malaria au mafua hapa ambayo iko foleni, lazima niache kazi yangu niende nikamtibu kwanza yule mwenye damu ambazo zinachuruzika.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata.
Taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.